Dada. Dada. Samani, njoo mara moja. Mambo vipi?
Poa mambo.
Safi.
Poa.
Ah, nimekuona umetokea pande hizi hapo. Ah, sema mtoto umewaka. Umewaka ile ile.
Asante.
Yeah. I say, hebu karibia kuwa na mimi. Karibia kuwa na mtu mzito kama mimi. Eh? Of course. Mimi naitwa Bwashe, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Kipini.
Wow, Kipini. Ah, warana. Yaani ninavyokuona, yani unafaa kabisa kuwa na mtoto kama mimi, mtoto wa mjeshi, mtoto wa mjeba. Yaani hakuna mtaa huu, hakuna bonge la bwana kama mimi.
Kwani unaishi wapi?
Mimi naishi mtaa huu hapa wa pili, nyumba hiyo unaiona hapo.
Nyumba pia hapa au ile pale mbele?
Hapana, hii unaiona hapa mbele.
Yaani ufensi nyumba hii hapa.
Hiyo hiyo. Mimi mtoto wa mjeshi, mwanajeshi, yani ndio kwetu sisi ni kitengo, maprofesa wapo nyumbani.
Ndo kwenu? Wacha.
Mewaka yani, mewaka kama mimi. Yani amini uko na kuwa na amani, uko na mtu mzito, uko kwenye mikono salama.
Kwa nipo mikono salama yani. Wacha.
Sisi tuna nafasi yetu hapa mtaani.
Ongeleni. Kwa hiyo nataka uwe na mimi.
Yani umenichanganya kweli yani. Nyama.
Kwa babako jeshini ana kitengo gani?
Yani ndo mkubwa wa jeshi.
We.
Oh, wewe mwenyewe utaona tu picha, si uko na mimi? Na ulivyowaka, yani ulivyowaka kama mimi hivi yani. Yani unanichanganya. Sawa. Yani mimi mkubwa wa jeshi.
So babako tena.
Ah, babangu ni mkubwa wa jeshi na mimi ni mkubwa wa jeshi. Yaani mwana babangu ndo mkubwa wa kitengo, mkubwa wa jeshi. Yaani kwa mimi ndo nafuata tena. Umeona? Hapo ndo nakuchanganya.
Unanichanganya. Kwani inaonekana ni pazito, mimi hadi napaogopa. Kama baba mwanajeshi. Maprofesa nyewe wenyewe kwenu.
Wako nyumbani.
Na wewe mwenyewe mtoto mwanajeshi.
Mwanajeshi. Lazima nilisi mikoba ya baba, ya dadi.
Wacha.
Yaani sisi professional sana iko hapa, knowledge iko hapa.
Wacha. Inaonekana nyinyi kwanza mmesoma.
Ah, sio kidogo.
Tayari.
Ah,
Wewe umesomea wapi vile?
angalia mwanajeshi.
Ah, ndugu yako.
Yani mkuu, karibu bana. Yani kuwa na amani, hawa wanajeshi wote familia sisi.
Kwa hiyo
Mkubwa wa jeshi baba yangu.
Ah, kwa hiyo na wewe hapa ni familia yenu.
Yani hapa alikuwa anapita tu amenikuta hapa.
Ah, kwa hiyo hawezi kukupita kama wewe ndo mkuu wao.
Yani wananijua mtoto wa mkubwa wa jeshi.
Kipini.
Abe baba.
Hapa ndo skuli.
Ah, mimi baba nimetoka zangu shule, napita zangu njiani akaniita. Kwa hiyo ndo hizo stories zilikuwa ananipa yeye, sijui anakaa humu. Sasa mimi sijajua umeongeza mtu mwingine nyumbani. Maana
Kipini. Ah, unamjua huyu?
Sawa.
babangu alafu hapa pia ni kwetu. Kwa hiyo ndo maana nashangaa labda amekuongeza mtu mwingine, maana sielewi.
Baba yako.
We Kipini, nenda nyumbani. Sawa?
Sawa baba.
Mimi nitamalizana naye.
Sawa baba, malizana na mwanajeshi mwenzako.
Kipini, twende wote basi.
Sielewi wapi?
Mimi mtoto wa mwanajeshi, twende wote.
Hivi unavyojiona Na unachokifanya kwa mwanangu unaona ni sahihi?
Mkuu, utanimaliza.
Sawa.
Nionee huruma.
Sasa leo ndo tutajua madhara yapi kutembea na watoto wa shule na ni madhara yapi kutembea na watoto wa wakubwa.
Nimejichanganya.
No, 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 no.